Uongozi wa Simba umesitisha mazungumzo ya kuongezea mikataba nyota wake hadi kocha mkuu mpya wa timu hiyo atakapotangazwa kumrithi Mbrazil Robertinho. Kikosi cha Simba hivi sasa kipo chini ya kaimu kocha mkuu Daniel Cadena anayesaidiana na Selemani Matola. Simba ilifikia mwafaka kuachana na Robertinho Jumanne wiki iliyopita baada ya pande mbili kukubaliana kuuvunja mkataba huo. Akizungumza Ali ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano ya Simba alisema kwa sasa amesitisha mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inamalizika katika dirisha dogo. Ali alisema kuwa bodi ya wakurugenzi ya Simba imetoa nafasi na muda wa kocha mpya atakayekuja kukiangalia kikosi chake katika michezo mitano ya Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika kabla ya kufanya usajili. Aliongeza kuwa pia ametoa nafasi ya kuangalia wachezaji katika timu nyingine na kutoa mapendekezo ya usajili utakao kwenda kuimarisha kikosi chao msimu huu. Na nukuu maneno yake, "Tumepanga kufanya maboresho makubwa kikosini katika dirisha dogo la usajili. Maamuzi magumu yanakuja katika usajili huu wenye lengo la kurudisha heshima na soka la pasi lililozoeleka Simba. Hivyo hakutakuwa na mazungumzo na wachezaji baadhi ambao mikataba yao inatarajiwa kumalizika katika dirisha dogo la usajili. Tumetoa nafasi ya kocha wetu mpya kuangalia uwezo wa kila mchezaji na kutoa mapendekezo ya usajili huo tutakaofanya ambao unakwenda kuipa heshima kubwa Simba," alisema Ali.